Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola wetu anasema, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kutendeana wema. Mwenyezi Mungu anatuamrisha kufanyiana uadilifu, lakini pia kuwajibika kwa ndugu zetu wa damu. Na kwa upande wa pili anatukataza mambo matatu. Anatukataza kufanya mambo machafu, uzinifu, lakini pia na madhambi maovu mengine, kwenda uchi, wizi na mengineyo. Lakini anatukataza kufanyana dhulma. Kwenye hadithi imekuja, itaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatu yawmal qiyama, ogopa sana kufanya dhulma. Dhulma ni kiza siku ya kiyama. Ogopa sana kufanya dhulma. Na kawaida ya dhulma haidumu, na ikidumu lazima ifanye nini? Iangamize. Tupo katika msimu wa kutengeneza nyoyo. Tupo katika kambi ya Ramadhani, tunakusanya nguvu ya imani. Nguvu hii ni muhimu mno kwa Muislamu, ndiyo itakayokuwezesha kuchunga maamrisho na kuyaacha makatazo. Hatutaweza kusimamisha wema, hatutaweza kusimamisha uadilifu na kuwajali ndugu zetu wa damu ikiwa hatuna nguvu ya nini? Ya imani. Hatutaweza kuyaacha maovu na machafu na dhulma ikiwa hatuna nguvu ya nini? Ya imani. Kwa hivyo ndani ya kambi ya Ramadhani tunatengeneza vitu viwili muhimu mno. Tunatengeneza nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Hadithi kama ilivyokuja kule, Mtume sasa anasema man lam yada qawla wal amala bi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Allah hana haja ya kumuona mtu ambaye anaacha chakula chake. Yaani unafunga unasema mambo ya upuuzi, porojo. Allah hana haja ya kukuona unaacha chakula wakati umefunga alafu unafanya mambo unauteketeza ulimi wako. Nini tafsiri? Ramadhani na ajenda mbili: kumuimarisha mfungaji atengeneze nguvu ya imani. Ungetoka naye kidogo, cheza naye kidogo afu urudi. Ramadhani inakuimarishia nguvu ya imani na inakuimarishia nguvu ya nini? Ya kimaadili. Nguvu mbili hizi ni muhimu mno sana za kumfanya binadamu abaki katika ubora wake. Tumwombe Allah atubakize katika ubora wetu. Naam, kwa hivyo tunufaike. Safari mbili, mwanadamu huwezi kuachwa usafiri peke yako, lazima usindikizwe kwa hali na mali. Safari ya kwanza, safari ya huzuni. Huzuni kubwa inayomkuta mwanadamu duniani ni nini? Ni kifo. Watu lazima waache shughuli zao waje wakusindikize. Sasa utashangaza kama watu wameacha shughuli zao na kuja kukusindikiza, wewe mwenyewe kifo chako hujafanya nini? Hujakiandaa, msiba. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, fanyeni hima kuchukua zawadi, kusanyeni zawadi. Zawadi iliyokuwa bora ni nini? Ni ucha Mungu. Na tupo ndani ya Ramadhani, baada ya kumaliza kambi tupate nini jamani? Ucha Mungu. Allah atuimarishe. Lakini safari ya pili, mwanadamu huwezi ukaachwa usafiri peke yako, watu lazima kuja waje wakusindikize kwa hali na mali. Ni furaha. Binadamu ni hali mbili, furaha na huzuni. Furaha kubwa mwanadamu ni ipi? Ndoa, kuoa ama chezea ndoa. Wewe unatoka kwenu, Unaaga familia yako iliyokuwa ikikupa upendo, iliyokuwa ikikubeba wewe kuhusu chakula, mahitaji, unakwenda kwa mume. Ukiolewa ni kana kwamba umeweka mkono kwenye kiza, hujui kilichomo humo. Au mnasemaje mashoga zangu? Mnanisoma eh? Ni mwanamme unayehaa kutafuta mahari, hata kufanya shughuli hatarishi. Unapigwa mahari kubwa, unatajiwa mpaka na kiwanja, unatoa utoi? Unaelewa? Hivi wawili hawa ndio bado, alafu waje waumizane hawa, waje wafanyane dhuluma hawa kweli? Sherehe kubwa inayokwenda kwenye ukumbi, binti ambaye ameacha familia yake anakuja kwa mume, anaamini anakuja kwa mtu sahihi, kumbe anakuja kwa mbwa nini, mbwa mwitu. Anapanda hisia zake kwenye ncha ya mkuki utakaomchoma mpaka ajute kilichomfanya akubali. Hivi ninavyozungumza, kuna watu kwenye ndoa, kuna watu kwenye ndoa, yani namna ndoa zilivyowachosha. Nilikuwa nasikiliza vizuri mwalimu, nilikuwa makini, inawezekana kuliko wengine. Namna ndoa zilivyowakausha hisia, mioyo ilivyokauka, wamebakia kama sumaku na mbao. Yani kuna watu wapo kama sumaku na mbao, hata ukizifunga zinaangaliana. Sasa leo mtu anaingia kwenye ndoa kishabakia kama sumaku na mbao, haamini. Nguvu yote watu walikusindikiza, mashoga zako, mabesti, lau wangejua unavyoteseka. Yani ndoa imekuchosha mpaka imezeeka, imetoka mvi, unatamani utoke. Yani kuna watu wanatamani ndoa ife, sasa kuachana kuwezekani. Ndio mtu mwingine anaswali anaomba Mungu bora huyo afe aishe, si ndio jamani eh? Yani kuna watu wako hivyo wanatamani watoke, ila namna ya kutoka yani hamna, yani kugumu. Kwa hiyo kuna watu wengine mbali hao wanatamani watoke, kuna wengine waliokuwa nje nao maisha ya mtaani yamewapiga. Mmoja anatafuta atafute bora apate mume wa kumuondoa mkosi, kwa sababu maisha ya mtaani kamasi zinamvuja, huyo mkosi hamna, ni mikasi kwenda mbele. Kwa hiyo walio ndani wanatamani watoke na walio nje wanatamani mwalimu. Lakini kuna wanandoa kubakia kwenye ndoa tabu na kutoka tabu, wananing'inia. Wewe iangalie tu ndoa yako, yani kuna mwanandoa kubakia kwenye ndoa tabu kwa sababu mahusiano ya mke na mume sio rafiki, ni ya kiuadui zaidi, na hakuna kwa kupeleka kesi. Mmoja mtemi anajua kuoa, vikao hataki, unatukutia, unaumia, umebakia unaonekana unatabasamu, lakini moyo unavuja nini na huna hamu, huoni wako muhimu, yani kutoka tabu. Kwa sababu nini? Una watoto, unawaza leo hii hakuna mtu mwenye kukubali kulea watoto wa nani. Unaona bora ukae, mpo wanandoa, mpo kwenye ndoa kwa sababu ya kulea watoto, unahofia wanao, lakini sicho kilichokuleta kwenye ndoa. Kuoana ni sheria, kuzaa ni nini? Majaliwa. Leo watu wanaishi kwa majaliwa. Katika hali hiyo nzito, ndivyo kuna watu sasa leo yani wananing'inia. Lakini kuna wanawake wengine mnaning'inia kutoka tabu, kwa sababu ulipoolewa ulikuwa embe sindano. Sasa hivi zio limeshafanya nini? Limekuwa laba. Ushakuwa ndaza mtumba, kwa kwenda huna. Sura ishaanza kulia kabla ya kuudhiwa. Kwa hiyo unaona mimi hata nikiachwa hapa na watoto wanne watano, mwanamume akuja kukubali maisha haya hayupo. Kwa hiyo mmebakia kwenye nyumba kama makolokoloni, mnalinda nyumba bila mafunzo ya mgambo. Walinzi hivi, kuna watu sio walinzi kwenye majumba? Ninyi hapa safi, ila sehemu nyingine subhanallah. Hivi ndipo tulipofikishana kwenye ndoa kweli. Lakini kuna watu wapo kwenye ndoa ni kwa sababu tu ya kuangalia nani? Watoto wao. Lakini if you go inside there is no love. Mapenzi yalishaishaga. Watu wanaishi wanasubiri kufa tu, mradi ratiba na wewe umeoa ama umeolewa, lakini furaha haipo. Mwalimu, umenimaliza sana.
Lakini sasa mimi huko naona sina maneno kwenye mapenzi umeua, mimi niende kwenye dhulma. Vilio sasa vimetawala. Leo hali ipoje leo? Adamu na Hawa wanaahidiwa na Mwenyezi Mungu, qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shukeni nyote Adamu na mkeo duniani, yatakapokuja maelekezo yangu namna ya kukiendea kila kipengele ili muishi maisha yenye furaha, basi yashikeni maagizo yangu, tena kwa meno ya magego. Watakao yashika maagizo yangu hao, ahadi kwangu juu yao, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wajiandae kuishi maisha yasiokuwa na hofu wala huzuni. Tena imekuja sehemu nyingine, fala yadhillu wala yashqa, hawatapotea wala hawataishi maisha ya nini? Ya mashaka. Sasa ikiwa ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wanaoshika mwongozo ni furaha, bila hofu, bila mashaka, bila kupotea, kipi kimepotea kwa umma wa Kiislamu leo? Ndoa imeahidiwa ndio starehe namba ngapi? Mbona sasa leo watu wanalia kwenye ndoa? Mbona leo wanawake wanalia? Mbona leo wanaume tunalia? Hakuna kumpangusa mwenzie machozi. Tunakwamia wapi? Iko wapi ahadi yako ya Rabbi? Ulimtuma mtume atangaze starehe namba moja ni nini? Ni ndoa. Mbona leo ndoa limekuwa balaa namba moja? Kipi kimeenda kombo kwa umma wa Kiislamu? Naam, sasa tuende moja kwa moja, hebu tuangalie wanawake wanavyolia na wanaume wanavyofanyaje. Namna gani umemliza mtoto wa mama mkwe na namna gani umemliza mtoto wa nani? Wa mama mkwe. Usimlize mtoto wa mama mkwe. Hebu nifuateni vizuri, naomba sasa mnipigie kura. Nianze nani wanaoumiza wenzao? Tuanze jinsia gani? Nataka mseme nyie. Tuanze wanaume, kwa sababu wanaume nyinyi wengi, wanaume wachache. Haya, wanaume, naomba nianze na wanaume tunavyowaliza wanawake. Naam, naomba sasa mkae kwa makini, naanza kupakua sasa mafaili. Dhuluma namba moja, mwanamke leo amekuwa ni mtu wa kulia tu, alafu bahati mbaya mwanamke amekosa mtetezi, chozi lake linatoka, hakuna kumpangusa. Naam, namba moja, kanuni ya dini imewekwa hivi: ukifika muda wa kuingia kwenye mahusiano, mke mwema anatakiwa aolewe na mme mwema, yani chema kwa chema. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithati watayibatu litayibin watayibuna litayibati. Wanawake wabaya waolewe na wanaume, na wanaume wabaya kwa wanawake, wanawake wema ni kwa wanaume na wanaume wema ni kwa wanawake. Hii ndio kanuni, chema kwa chema. Kwa nini? Kibaya kwa kibaya, kibaya kwa kibaya. Mke ukimgundua mume ana viashiria vya mchepuko, simu yake ukamati, na yeye anakuambia na wewe hii, mnakuwa draw, kwa sababu wewe ukimwaga mboga naye anamwaga nini, mnafanana. Ila mwema ukimuoa muovu utateseka, kwa sababu muovu kwa muovu wanalipiziana. Wewe ukiwa mwema, ikiwa mwenzako amezini, huwezi kulipiza uzinifu. Kwani nyinyi hamjasikia mtu akisikia mke wake anaziniwa, naye anakwenda kumtongoza yule mke wa yule anayemzini nani? Na sisi tumalize, wenzetu wameweza, na sisi tumalize. Muovu mwema unaweza ukafanya ujinga huo? Wewe utabakia unatukutia. Ndio hali za maisha, baadhi ya wanandoa wanaumia kwenye majumba. Mwalimu kapiga sana hapa kukosea kuchagua, ila wengine mwalimu unaweza kuwa umepotea kuchagua na kuja kubadilika ndani ya nini, ya safari. Mnasemaje, kweli uongo? Allah atukinge jamani. Sasa hiyo ndio kanuni. Wanaume tumeamrishwa na sheria, unapofika muda wa kwenda kuoa, agizo la Allah, wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, msiwaozeshe mabinti zenu nyinyi mawalii wanaume wasiokuwa na dini mpaka wafanye nini? Wawe na dini. Na akakandamiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Akiwajieni mtu kwa ajili ya kuoa, mumpime kwa mambo mangapi? Dini yake na nini na tabia.
Mwanamume mwenye dini anatumia muda wake maeneo matatu. Yuko bize na anaheshimu swala tano, mbili, fa idha qudhiyati salatu fantashiru fil ardh. Anachemka, anapiga kazi ili alete nini? Riziki. Ili mke uwe na hisia, upate mwanamume mwenye dini anayechapa kazi akulishe. Maumbile yenu nyinyi sio ya kulisha, nyinyi mfanye nini? Mlishwe. Mkibadilishiwa ratiba, hata hisia kwa waume zinafanyaje? Au nyinyi mnasemaje? Wanaume, unasikia? Kwa hivyo ndugu waumini, wanaume muda wa tatu lazima atenge muda. Mwalimu ulikuwa unapita na kusikiza vizuri, yani mume anatakiwa atenge muda wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniya inna Allaha astafa lakumudina fala tamutunna illa wa antum. Mume mwenye dini ni yule mwenye kutenga muda wa kuongea na familia. Nabii Ibrahim anatenga muda na familia. Jamani, tumeletewa, tumepewa mfumo wa Uislamu, tuishi nao na muda wa kufa ukifika tufe nao. Mume mwenye dini mambo matatu hayo. Ana swala tano, yuko vizuri keshi, anachapa kazi ili akulishe na anatenga muda wa kukaa na nini. Lakini mme anayetakiwa kukuoa ni yule mwenye tabia nzuri. Kwa nini? Dini ya mke akishaolewa iko mikononi mwa nani? Mwa mume. Na tabia ya mke iko mikononi mwa nani? Mume akiwa mchoyo utakuwa sio mchoyo. Sana kwambia usipakue, usipakue, ficha, lazima utii. Wote mnakuwa wachoyo. Kwa hiyo tabia ya mke iko mikononi mwa mume. Nani anakuoa? Tamko lako la sikujua binti Abubakari, umekubali kuolewa na Dimoso msema sana, nimekubali. Nani unamkubalia? Sio kila kibaka mpita njia. Chagua mtu sahihi. Mwalimu anapita hapa, nimeeleweka vizuri eh? Sasa kilio wanaume. Wanawake wengi wanalia kwenye majumba. Wanaume tabia zetu tulivyo, mwanamume akiwa mzinifu, mwanamume mlevi, mwanamume mshirikina, mwanamume yuko ovyo, katu ikifika muda wa ndoa hawezi kumuoa mzinifu mwenzie. Mwanamume awe atakavyokuwa na tabia mbaya, awe vyovyote, hawezi kuoa mlevi mwenzie wa kilabuni. Mwanamume hata akiwa anaweza akawa na kimada naye, lakini wakati wa kuoa anaenda kuoa mwingine. Sasa kenda kuoa mwingine, anataka alinganishe, je, mapigo yale ya kimada na huyo mpya vipi? Ndio kuna wanaume unakuta anaoa lakini bado ana awala yake wapi jamani? Umeolewa shogangu, una juba, una nikabu, kumbe mume hovyo. Na hii inawagharimu wanawake. Kwa nini? Sisi wanaume tunatafuta, ila wanawake mnafanya nini? Mtafutaji ana nafasi kubwa ya kutafuta anachokitaka kuliko mtafutaji. Mwalimu unasemaje? Mtafutaji anatumia njia nyingi za kushawishi, aidha pesa, nguvu ya maneno, ama anatumia hata watu. Bialima, we mwanabaraza, kuna kakaangu anataka mke, wewe una mtandao mkubwa, kangu yuko vizuri, anajua yani ndugu yake sio mwema, ila anataka kumtafutia mke. Ndio hivyo wanawake mnavyoingia, unakuta Asia unakuja kuolewa na Firauni. Mnanielewa vizuri eh? Baadhi ya kina Asia mko mikononi mwa nani? Mwa Mafirauni. Allah atuepushe na janga hili. Mwalimu alikuwa anasema kitu hapa, anasema swala la connection ya wanandoa taufiki Allah sana. Unaweza ukatumia vipimo vya macho vya kibinadamu, lakini visiwe sio, vinawezekana sio. Si, mlikuwa mnamuelewa vizuri mwalimu eh? Mimi nimemuelewa sana, inawezekana kuliko nyie. Kwa hivyo hapa sasa mwanamume yuko tayari kuigiza. Inawezekana sasa anajua anataka kwenda kuoa na nyumba fulani, yule binti wazazi wake Waislamu, binti Muislamu, anaweza akaanza hata kuswali swali. Kumbe swala hiyo anawinda. Sio kila anayeswali msikitini anaswali kwa ajili ya nani? Wengine wana malengo yao. Yaani anawinda aonekane, akiambiwa hii posa imekuja nani? Kijana fulani, ndio yule tena atamvizia baba mkwe ili ikikimiwa akasimame jirani. Sijui mnanielewa? Ndivyo wanawake wengine mnajikuta sasa mwanamume ametumia nguvu ya ushawishi, watu wanakuambia kubali, yule alikuwa anazini kwa sababu alikuwa hajaoa. Lakini akioa atabadilika.
Kubali tu, yule mtu mzuri tu, miluzi mingi na kuchanganya, unajikuta na inawezekana pesa pesa, tuma tuma laki laki nini, anachanganya mpaka wazazi, unajikuta unafanya maamuzi ya kimatamanio zaidi kuliko ya kiikhlasi. Hapa ndipo mnapoumia wanaume, wanawake. Sasa baadhi ya wanawake mmeolewa na wanaume sio wanaume, dhuluma. Kama wewe ni mwovu, dini haikutaki ukaoe mke aliyokuwa nini jamani? Hiyo ni kufanya dhuluma. Sasa wanawake baadhi, kuna wanawake leo mnavaa majuba, mnavaa nikabu, lakini wanaume mliokuwa nao sio. Mwingine mwanzoni mwa ndoa akaanza kuswali, anabipu, siku zinavyozidi kwenda swala anafanya nini? Anaacha. Sasa hivi tayari mwanamume ameshaanza kurudi kwenye mambo yake, mlevi, mzinifu. Kumbe wakati anakuoa alikuwa na awala. Mwingine unaanza kuoga matusi, meseji za matusi, unashambuliwa mpaka unashangaa. Ukiangalia kulikuwa na watu wastaarabu walikuja kuleta posa, uliwakataa, ulimkubali huyu, ulijua ni mwema, kumbe umekwenda kwenye ncha ya mkuki. Ni wanawake wangapi leo mnalia? Unaonekana juba unavaa, kwenye harakati upo, darasani upo, lakini mume uliokuwa nayo sio sampuli yako. Dada mmoja amechukua namba yangu TV Imani, anasema Dimoso, nimeolewa, najuta. Na sasa hivi wakati najuta sina uwezo, tayari nishakuwa mjamzito. Nilitaka sana Allah nipe mume kiongozi apate kunisimamia. Nimekuja kwenye ndoa, mume amebadilika, sasa mume wangu mlevi, sasa mume wangu anakunywa pombe, mume wangu mzinifu, anabadilisha wanawake. Hata nikienda kusalimia nyumbani, anamleta awala ndani ya kitanda changu, anamzinia pale. Mwanamke mwenzenu analia, analia, anasema baya zaidi. Nikamwambia kwa nini hukumshtakia kwa wazazi? Anasema mwanamume huyo hamsikii mzazi wala mwalimu. Kwa shehe, shehe ndo kabisa kamdharau, hana mpango. Alimheshimu shehe kumfungisha ndoa, lakini sio kumsuluhisha. Nalia Dimoso, kwa nini? Sasa hivi nilipofika hapa sina kumpelekea kesi, mume wangu amheshimu yote, na anasema anajua kuoa, hajui vikao. Mnacheka nini sasa nyinyi? Hizi ndo hali za wanawake. Mwalimu, usiwaone watu wanatabasamu, lakini wengi mioyo inavuja nini? Inavuja damu. Kila mmoja asona hili ana lile. Wanaume hao ndio. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa, hii ndizo hali. Wanaume hao wanaumiza mioyo ya wanawake kama nilivyozungumzia. Kwa hiyo binti ananipigia simu analia, mume amebadilika. Hivyo ndio hali ilivyo. Hebu naomba niwaulize kwanza, dhuluma hii mnasemaje, ipo haipo? Haya, wanaume wenzangu mnasemaje? Tabia za wanaume ukifika muda wa kuoa wasiokuwa na dini, huwa hii dhuluma tunaionaje, ipo haipo? Usimuumize mtoto wa watu. Chema kwa chema na kibaya kiende kwa kibaya. Namba 2 katika talaka na ida, dhuluma ya pili, zipo 12 na zimimina moja moja. Tukimaliza hapa dhuluma, manake na dhuluma za wanawake na za nani? Nataka tukishamaliza tupige kula, wanaoumiza wenzao zaidi ni nani? Kwa hiyo kwa maneno mengine nawatamania ikiwezekana tukibreki msiondoke, tumalize somo. Tutakuwa tayari inshallah. Dhuluma ya pili kwa wanawake katika talaka, utoaji wa talaka usiozingatia muda. Fataliquhunna liiddatihinna, anaambiwa Bwana Mtume swalla sallam, idha talaqtumun nisaa fataliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, si ndivyo hivyo eh? Wattaqullaha rabbakum. Katika zoezi la utoaji talaka wanaagizwa watu wenye kumcha nani? Mungu. Kwa hiyo kama watu hawana nguvu ya imani hawawezi kuzingatia haya. Angalia, moja ya eneo lenye kutaka matumizi makubwa ya uchamungu ni katika maisha ya ndoa, na moja ya maeneo yenye kutaka uchamungu wa hali ya juu tunapofikwa na msimu wa talaka. Wattaqullaha rabbakum, muogopeni Allah katika kutekeleza haya. Wanaume, sheria haitutaki kumpa mwanamke talaka akiwa kwenye hedhi au ikiwa katika mwezi umeshakutana naye, umuache aende mpaka mwisho wa nini wa mwezi, apate hedhi, atoharike, ndio mtamkie. Mwalimu kazungumza kitaalamu sana. Akiwa kwenye hedhi inawezekana hayuko sawa kisaikolojia. Ya, nafikiri amri simekuwa mnaelewa somo. Kwa hiyo sheria haitaki.
Wanaume wanaotoa talaka kwa sampuli wanafanya makosa, wanachezea dini. Hasa tuulizane wanawake, je, wanaume wengi kitokezea hali hizo wanaheshimu haya? Wanaume wanaheshimu haya? La pili, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, msiwatoe katika nyumba na ninyi wanawake msifanye nini? Msitoke. Je, wanandoa tunaheshimu haya? Bila nguvu ya imani tutanyosha kivuli uliopinda ni mti. Bila imani hatutoki. Ndio maana tuko Ramadhani, tukusanye nini? Nguvu ya imani, tuheshimu haya. Enyi wanaume, ukimpa mke talaka, acha maneno ya kiuniuni, najua kuoa sijui kuacha. Sasa kuna watu wakiacha wanawake, kwanza wazingatie muda gani wa kuandika talaka, moja, mbili, swala la kuwekana eda. Wanaume wengi hatuwaweki wanawake eda tunapowaacha. Mnasemaje? Kweli uongo? Bahati mbaya misikitini mawaidha mengi wanaume hatuambiani mwalimu. Mawaidha yote anawasema wanawake. Ili ulijue ili. Unaona sasa hawa hawana pa kusema, hawana membali. Inshallah mjitokeze kwenye haya makongamano, ndio membali yenu hii. Allah tufahamishe. Enyi wanaume, umemwacha mke, eda yake ya kumhudumia ina sampuli tatu. Eda ya kuacha, kama anakwenda hedhi umhesabie hedhi ngapi jamani? Kama kakoma hedhi miezi mingapi? Na kama ukigundua na mimba umuhudumie chakula, mavazi, malazi, matumizi na tiba mpaka anajifungua. Haya wanaume wanafanya haya? Wanawake, wanaume wanafanya haya? Hii ni dhulma. Nimekwenda Dar es Salaam Gongo la Mboto, mwanamke mmoja tumemkuta Gongo la Mboto analia, kumbe katembeza tenga la mchicha, ana kitoto kimoja mgongoni, kingine kakitanguliza mbele, hali ya kuwa ni mjamzito. Mmoja mlemavu, mtoto mwingine mbele, mwingine yuko tumboni. Huyu mwanamke alisilimishwa, alikuwa Mkristo. Mwanamume alikwenda kuoa kwa matamanio. Baada ya kumsilimisha, familia ilimwambia, wewe angalia wanaume wa Kiislamu huwa wababaishaji, watakutosa usiende. Akasema nimempenda liwalo na liwe. Binti akakata mawasiliano nyumbani kwao, amemtenga, kenda kwa mume. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu yuko tumboni, mlemavu huyu hata kutembea tembei. Mume kashindwa, akamkimbia, kamtelekeza, kamfukuzilia mbali, kampa talaka bila kumweka eda. Anamwambia mimi nitaenda wapi? Nyumbani kwangu washafanya nini? Washanikataa, sasa nitaenda wapi? Mme kafunga chumba chake, katimka. Yule mke sasa analia, kenda kwa jirani, kasaidiwa chumba akae na vitoto. Sasa na wanajua yule kasilimu majirani, binti yule kaanza kulijua tenga la mchicha bila kupenda. Sasa yuko mtaani anatembeza mchicha, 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 mchicha utoki, vitoto vinalia. Wa mgongoni analia, anataka anyonye, mama ziwa hana, alijajaa. Aliyetangulizwa mbele analia njaa, mama naye njaa. Ikafika mahala sasa amekaa kwenye mti, mama analia na vitoto vinalia mithili ya mtu aliyefiwa. Tunamuuliza, unalia nini wewe? Ndio anahadithia mkasa uliomtokea huo. Wanaume, hii dhuluma sio dhuluma hii. Wanawake wote wa Kiislamu watu waoni, tunasilimisha watu alafu tunakuja kuwatenda, tunauharibu, tunauchafua Uislamu. Kina mama mnasemaje? Dhuluma sio dhuluma? Wapo wanaume wanasilimisha watu alafu miundombinu ya kuwalea wale wanaowasilimisha hawana, wameenda kimatamanio, matamanio yao yameisha, wanauchafua Uislamu, wanaofanya Uislamu usemekane vibaya kwa wasiokuwa Waislamu. Hii dhuluma sio dhuluma hii. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yaumal qiyama. Ogopeni sana kufanya dhulma. Dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Kuna watu, yani kanuni ya mwanadamu ilivyo, akifanyiwa dhulma atahangaika mpaka apate haki yake. Mnasemaje? Lakini sio wote wanaopata haki zao duniani. Kuna wengine wanadhibitiwa, hawana namna. Allah ameiweka siku ya Kiyama, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Imeweka siku ya Kiyama ili kwenda kuwashughulikia wanaume wasioweka eda wake zao. Naam, ndugu yangu, hujaacha wewe? Ewe mwanamume mwenzangu, hujawahi kuacha wewe? Mmoja umeinama hapo, amka wewe. Usizuge. Jamani, leo tumalizane, tuseme inshallah. Mnasemaje dhuluma hii, mnaionaje hii?
Kwa hiyo yeye sasa ana mke mpya. Wanaume wengi tukiacha hatugeuki nyuma kuangalia malezi ya nani? Ya watoto. Wanawake wengi ndoa zikishakufa wanabakia na watoto ni nani? Watoto ambao wanaenda kuwa kipingamizi, mke huyu tena hata kuolewa, kila anayekuja kuoa akiambiwa na watoto watatu wanne, watu wanakimbia, mke anaolewi, mme sasa ana mke mwingine mpya. Hii dhuluma sio dhuluma hii. Hii mmoja kaacha mke ana watoto wangapi? Kenda kuoa mke ana watoto wanne. Si mmenielewa vizuri eh? Kaacha mke ana watoto watatu, kenda kuoa mwanamke ana watoto wanne. Sasa hivi kahamia kwa mke wanne na matumizi yote kajaza kwa mke wanne. Watatu wa ndoa, yani wa mke wa kwanza huyu alowazaa hana mpango naye, anahangaika na watoto wa mke mpya. Hivi ujinga wenyewe wanawake mnauona muoni? Seme siseme. Membali ndio hii jamani leo. Naam, tunaendelea katika masala ya talaka na ida. Kwa hiyo mbali ya kuto kumudu malezi ya watoto, lakini unawezaje kusimama katika safu na swali? Unasimama kwa Mwenyezi Mungu, unasimama unaswali, hali ya kuwa nyuma kuna mke uliyempa talaka, umemfanyia dhuluma, hujamweka eda wala uangalii matunzo ya nani. Lakini leo tuna swali, wengine tuko mashehe. Kwani hamna mashehe wanafanya haya jamani? Sasa nani awambie? Ni nani mashehe wao wanatoa mawaidha? Je, nao wanaambiwa na nani? Wao nao wanaambiwa na nani? Mwalimu. Kuna wanawake wanafanywa dhulma katika talaka na ida. Wanaume wanakuwa majasiri, tunaswali misikitini, tunaelekea kibla, lakini nyuma yetu kuna watu wanafanya nini? Wanalia na wala tulioni chozi. Sasa chozi hili la mwanamke ni chozi la laana. Litamsakama mwanamme, litamtafuta mwanamme. Mwanamke analia na vitoto, kila kipigo simu mwanamme hajali, hana mpango. Vitoto vinaumwa, yeye katelekeza, hana mpango, kaacha, hana mpango. Hivi mnasemaje? Dhulma sio dhulma hii? Iringa hali ipoje? Ujinga huu upo au upo huu? Hili ni janga la kitaifa. Tuliposema kwamba tuna kongamano la wanandoa, bahati mbaya wanaume tunajifanya kujua kwingi na dharau, hatuji. Jana mila asili nimefanya darasa la kutosha msikiti wa Mshindo, na huyu bwana tulikote Mshindo jana, ule umo ulikuwa basi uliuona. Sasa kwa darasa kama hizo wangekuwa wanakuja hivi, nyinyi kina mama tunavyosoma haya masomo, mngekuwa na nyinyi waume zenu wapo huku na nyinyi mpo huku, raha sio raha. Lakini ni utemi uko hawaji kisa kwamba dini wanaijua sana, kujua gani tunafanya dhulma nyie. Asalamu alaykum jamani.